Michezoni ni kwamba nahodha wa timu ya taifa kwa wachezaji saba kila upande Andrew Amondo ametajwa kwa timu ya taifa ya wachezaji 15 kila upande ambayo itawakilisha Kenya katika mashindano ya bara Afrika wiki ijayo. Amonde na Fabian Olando, mchezaji mwingine anayejulikana sana katika mtindo wa wachezaji saba kila upande, ambao wamejumuishwa kwenye kikosi ambacho kilitajwa na meneja wa timu Wangila Simu leo asubuhi. Timu ya Kenya itaondoka nchini siku ya Jumapili kuelekea Madagascar kwa mashindano yatakayoanza Jumatatu. Mashindano hayo ya bara Afrika ni muhimu kwa timu ya Kenya kwani ushindi utamaanisha Kenya itaboresha matumaini yake ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2015. Kenya pia inatetea kuhifadhi nafasi yake katika daraja la kwanza A barani. Wilson Kopondo ndiye nahodha kwa timu hiyo.
When I talk about bringing in the captain of the sevens, that is Andrew Amondo. Initially, Amonde has been a 15s player, and he's quite an interesting player to watch. What we want to do is we want him to go in there and do a specific job for us. That is, we want him to carry both the experience he has got at the sevens and what he has got, the exposure he's got out there. Remember, Oscar Ayodi is quite a good finisher. Fabian Olando is good to watch. He's an interesting player. And we are confident with the team that we are carrying to Madagascar this weekend.